Kuwaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Oh, tuko hapa na Sonia Monalisa, mtoto wa Monalisa huyu bwana ambaye kidogo juzi kati hapa tunakumbuka sakata lake la kuweza kutoka kule Ukraine. Kiukweli lileta gumzo kweli kweli mitandaoni. Mamake alipaniki kweli kweli mpaka watu wakaanza kusema kwamba oh, wewe leo umepaniki wakati mtoto wako tulikuwa tunamuona anavyozalau vyuo vya Bongo. Mimi mara siwezi kusomea Bongo, mara Bongo mimi navijua vyuo viwili, sijui IFM na UDSM, mara Bongo sijui nini nini, unajua zile. So ni maneno alikuwa ya watu watu wakafika mbali zaidi wakasema wacha fie huko huko vitani. Mama yake tukamwona amekuja kuandika ujumbe ambao alikuwa analalamika kweli kweli na kusema kwamba watu sasa hivi tumejawa na roho mbaya sana, yaani upo radhi mtu aombee mabaya mtoto wa mwenzake ambaye hata mfahamu, ambaye yule mtoto hata mfahamu huyu mtu lakini anamuonea gere, anamwongelea vibaya mpaka anafikia hatua ya kusema wacha afie vitani. Kiukweli ilikuwa ni sakata zito kweli kweli, lakini sasa hivi Sonia yuko Bongo kwa sababu aliweza kupenya bwana mpaka akaweza kutoka kwenye maeneo yale akaingia kwenye nchi za watu na akaweza kufanikiwa kuingia Tanzania. So ni jambo la kumshukuru Mungu kweli kweli. So nadhani sasa hivi labda anafanya utaratibu mwingine kwa sababu kule vita haijulikani itaisha lini, vita haijulikani itakata lini. Sasa bwana, leo ni siku ya kina mama duniani, wanaita Mother's Day. Sio siku ya wanawake jamani, ni siku ya kina mama duniani. So kama wewe ni mwanamke ambaye tayari una mtoto basi leo ni siku yako, Mother's Day, siku ya kina mama duniani na sio siku ya wanawake duniani. Moja kati ya vitu ambavyo kiukweli wanawake walipendelewa duniani ni siku zao. Wana siku nyingi sana hawa kina mama. Siku ya kina mama, mwanamke jasiri, mama sijui wanawake duniani, mara sijui nini, unajua zile. Sasa hivi bwana Sonia ameweza kumwandikia hiki kitu mama yake, anasema Mother's Day is coming, nataka kumnunulia mama yangu chombo cha usafiri. Mwenye IST used aje tuongee bei. Unaona bwana. So anasema kwamba mwenye IST used waje aende kwa Sonia wakazungumze bei. Na by the way tunafahamu jamani kwamba Sonia anampenda sana mama yake. Moja kati ya vitu ambavyo naonaga anajivunia sana ni huyu mama yake. Kwa hiyo anasema Mother's Day is coming, nataka kumnunulia mama yangu chombo ya usafiri, mwenye IST used aje tuongee. Sasa kwamba Sonia anasema siku ya mama duniani anataka mzawadie mama yake gari. Umeingia saa kwamba watoto wanatoa wapi pesa jamani, mbona ni mimi tu ndo sina. Kwamba bwana, sasa hivi inavyoonekana ni kwamba mabinti wale wabichi wale ndo wanampunga mrefu sana kuliko watu wengine, au sio? Ya wenyewe kidogo hata wanaume wanawashobokea. Kwa hiyo kuna pesa hizi ambazo wanaume wanakuwa wanajichanganya changanya, kwa hiyo ndo hivyo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kashapata mzungu huko, ndo maana asivyo anatamba tu kwamba bwana mtoto kashapata mzungu huko alikokuwa masomoni, ndo maana asivyo anatamba tu. Kwa sababu kwamba unashare naye. Ongea saa kwamba hela katoa wapi yeye mwanafunzi jamani, mbona hawa watoto wanataka kutuchanganya? Tunakumbuka jamani kipindi kile ambapo Paula alikuwa masomoni. No, Paula alipokuwa bado mambo ya chuo na nini hajaeleweka, lakini vile vile kipindi cha nyuma kabisa alipokuwa na kesi ile ya kutoka na Rayvanny na nini, Paula aliweza kumuona ni mwanamke ambaye ni binti ambaye amepoteza mwelekeo ukilinganisha na rafiki yake Sonia. Alikuwa anaonekana ni binti ambaye kidogo ameharibikiwa, binti ambaye hatafanikiwa, binti ambaye amekosa mwelekeo, lakini Sonia alikuwa anamuona ni mwanamke, yani binti ambaye yuko perfect sana. Yuko perfect sana. Ndio maana walikuwa hawashangai kumuona Paula ameweza kutoa pesa yake zaidi sijui ya milioni 10 akaweza kumfuta tatuu sijui ya mama yake. Ilikuwa milioni 10, milioni kama moja hivi, mbili, milioni moja mbili, kitu kama hicho. Lakini vile vile akaweza pia kumnunulia mama yake zawadi ya macho matatu, unajua zile.
Sasa hapa naona watu wanaanza pia kuulizana kwamba huyu mwanafunzi pesa katoa wapi? Kwa sababu anasema kwamba angesema Paula kungewaka huku Insta, lakini sasa hivi kasema Sonia, wala watu hata hawajishughulishi naye. Huyu mwingine akaja akasema kwamba umeona yani ingekuwa ni Paula ingekuwa ni shida. Kwa sababu kwamba si aibe huko Ukraine, watu wamekimbia wameacha magari, atume huku. Mwingine akasema kwamba unaonaje umsaidie kuiba? Huyu akaja akasema kwamba avushe, kwamba yeye avushe tu, mimi nitamsaidia kulipokea, kwani kuna gharama basi, kwani kuna gharama basi. Kwa sababu kwamba hawajafungua tu chuo huko Zion City College. Huyu mwingine akaja akasema kwamba huyu muda mlikuwa kwamba huyu ndo mlikuwa mnamlinganisha na Paula au kuna mwingine? Kwa sababu kwamba hapana, sio yeye. Kwa sababu kwamba amnulie kwanza laptop ndo tutaamini. Anasema kwamba kwa hiyo sasa mambo mengine uwe kwamba kwa hiyo sasa mambo mengine huo unakausha, hayana hata maana yoyote ya kuja kutuambia sisi mashabiki Sonia. Akaja akasema leta kwako basi yenye maana. Kwa sababu kwamba kwa hiyo mama yako ndo umpatie hiyo headache ya magari mabovu, kama huna hela ya kutosha si bora umpe ulichonacho anunue anachokitaka. Huyu mwingine anasema kwamba hela umepata wapi au ndio tayari kudanga? Kwa sababu kwamba kwani lazima dunia ijue jamani? Huyu mwingine akaja akasema kwamba mimi ninayo IST. Kwa sababu kwamba piga chini kitambi nyama uzembe na punguza uzito. Okay, kwa sababu kwamba mama ni mama bwana. Kwa sababu kwamba ole kwamba wote tunazitumia sasa hivi, au hujaona alivyolalamika Tariba Abasi? Subiri kwanza, bado unapigwa mwingi kule Royal Tour. Tutakuuzia Peter kisha maliza yake. Huyo mwingine akaja akasema kwamba njoo refusha na unanepeshe mashine. Jamani. Huyu mwingine akaja akasema Sonia, Sonia, Sonia Mona Lisa, nimekuita mara tatu mama, punguza heka heka mitandaoni. Okay.